Hii game ama hii mechi inayoendelea kati ya Faymah pamoja na Paula, sijui mwisho wake utakuwa ni lini na hatuelewi mshindi ataibuka nani, lakini mambo ni mazito na huko yanapoendelea sijui yatakuwaje, kwa sababu tangu Paula aondoke hapa Tanzania aelekee kule masomoni, Faymah amekuwa ni mtu wa kujiachia sana, kutuambia yale ambayo hajawahi kutuambia, kuingia kwenye ushindani na Paula. Yaani unaona kabisa vitu ambavyo anavifanya just like a competition. Yani ni kama yupo kwenye mashindano, yani kuna kitu ambacho anakitafuta. Lakini Paula naye hajanyamaza, akitupiwa hiki naye anakuwa anajibu. Kwa unaona kabisa kwamba kuna kamchezo fulani hivi hapa ambako kapo kila mmoja akisimamia katika nafasi yake. Lakini ishu kubwa ambayo inahitaji kukujuza ni kwamba Juma Lokole Mr Kichefuchefu jamani, naye amefungukia mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny. Najua hili ni jambo ambalo watu walikuwa wanalisubiri. Unajua kuna watu ambao wakizungumza watu huwa wanawaamini japokuwa wapo kikazi, lakini ndo hivyo, umbea wao unakuwa ni tofauti na umbea mwingine. Naye ni Juma Lokole amekuja ameyazungumzia mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny na yale yote ambayo yalikuwa yanasemekana kwamba Paula alipelekwa ukweni alafu wako walimkataa kwa sababu tayari alishapelekwa Faymah, kwa hiyo hawakutaka apelekewe mtu mwingine na ishu nyingine kama hizo, na mengi sana yalisemwa juu ya Paula pamoja na Rayvanny kwamba wakwe hawamtaki Paula, lakini Juma Lokole amekuja na majibu haya hapa. Juma Lokole anakuambia Paula tayari ameshapelekwa ukweni. Yaani kule ukweni wanamfahamu na wamemuelewa, unaona, na process zipo zinaendelea za ndoa. Sasa usiulize zinaendeleaje wakati kule mtoto tayari kashaenda shule na ishu nyingine kama hizo. Sasa bana, ye Juma Lokole anakuambia yeye ni mtu wa karibu sana na Rayvanny, kwa hiyo huwa wanakaa wanaongea kabisa. Kwa wale ambao walikuwa wanahisi labda Rayvanny anaweza karudiana na Faymah kama ambavyo huko watu wanahisi, anakuambia kabisa hapana, yeye anakuambia hawezi kuwa naye. Yani Juma anakuambia Rayvanny amemwambia kwamba hawezi kurudi tena kule, yeye yuko na Paula na ni mtu ambaye anampenda zaidi na zaidi, lakini zaidi process za ndoa zipo na zinaendelea na zinakuja. Nakwambia Paula alienda kutambulishwa kule Mbeya, na hata siku anaenda chuo huyu Paula, siku ile ambayo zile video uliziona za kule airport pale, Juma Lokole anatuambia mama mkwe, yani mama wa Rayvanny alikuwepo, yani huku Bongo alikuja kwa ajili ya kumuaga na kumsindikiza yule binti na kumsindikiza Paula na kumtakia masomo mema. Kwa unaona kabisa namna ambavyo kumbe mambo yalivyo. Hivi watu nitaka kushangaa hapa, nitaka kujiuliza kwamba hivi Kajala anamwachiaje huyu mtoto aingie kwenye mahusiano na Rayvanny? Ni kitu gani ambacho anakiaminisha hapa? Kumbe bana Paula, I mean Kajala anampa ushirikiano mtoto wake kwa sababu hata kule ukweni, na maana mahusiano yao yako serious. Ni sawa kwenda ukweni kuveshwa pete, kutambulishwa, si ndoa, lakini at least inapofika hiyo stage unaona kabisa namna ambavyo issue zinaenenda. Na hivi watu wanasema kabisa kwamba Rayvanny ndiye anayemsomesha Paula, Rayvanny ndiye anayemweka Kajala mjini. Kwa hivi kweli mtu utupe pesa zako pale uwekeze pale afu baadaye usije kunufaika na hilo jambo? Jamani, jamani. Anyway, ngoja tuangalie itakavyokuwa, lakini bila shaka hawa watu wako serious. Juma Lokole anakuambia tayari ameshatambulishwa ukweni kule Paula, kule Mbeya alishaenda, hatujui ni lini. Siku itakapofika basi tutakuja kutana na hizo picha ama video za Paula alivyoenda kule ukweni, na akirudi shule mambo yataendelea kama yalivyopangwa, kwa maana ndoa ama ni vipi. Kondo hivyo amezungumzia hayo mambo, lakini pia hata alipoulizwa kwa habari ya urembo kati ya Faymah pamoja na Paula, amemsifia zaidi Paula. Juma Lokole anakuambia Paula urembo wake ni wa OG kabisa. Waliomuona hawa wenzetu walioonana waliokutana na Paula wanakuambia Paula ni mrembo by nature, yani na Juma Lokole anakuambia Paula akipaka makeup hapendezi kama anavyokuwa natural. Haya, wewe unamuona na makeup pale unamuona toto hilo, lakini anakuambia akipaka makeup yeye hapendezi kabisa, tena ndo anakuwa mzee, lakini asipokuwa na makeup ndio anakuwa binti kabisa, binti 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 yule pale. Lakini pia na shepu lake ni OG, yeye hajaenda Uturuki, hajafanya nini, huku akimponda Faymah na kumwambia sawa, Faymah ni mrembo lakini ni mfupi, Paula yeye ni mrefu, ana kila sifa na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo huyu ametuambia Juma Lokole anatuambia kwamba Paula ameenda shule, lakini akirudi mambo mengine yataendelea kama kawaida. Lakini pia hata kule ukweni mtoto anajulikana na tayari ameshakubalika na ishu nyingine kama hizo. Sasa bana, ukija kwa upande wa hawa watu mambo yanazidi kuwa mengi sana. Sijajua Faymah ni kitu gani ambacho anakifikiria ama anakiwaza, kwa sababu hata kwenye ile interview yake siku ile alivyotambulishwa ama alivyotuhabarisha kwamba ni brand ambassador, tunaona kabisa kwamba kuna interview nyingi ambazo alizifanya, na hata kuna ile posti moja ambayo alimjibu shabiki kusema kwamba yeye hajawahi kumchiti, hajawahi kumchiti nani, hajawahi kumchiti Rayvanny, yeye ni mtu ambaye anamheshimu, bado ni mtu ambaye anampenda, ni mtu wa muhimu, yani ana umuhimu kwake kwa sababu kuna mtoto pale, unajua kuna roho ya mtoto pale. Kwa hiyo Rayvanny ni mtu wa muhimu kwake, lakini zaidi alikuwa anazungumza kwamba hajawahi kumchiti na issue nyingine kama hizo. Tukamwambia sasa haya mambo yote yanakujaje? Mambo ya mwaka 47 kwa nini unayazungumza leo? Unatafuta nafasi ama ni nini? Sasa mengi sana amekuwa akiendelea. Sometimes Paula utakuta anaposti video akiwa na huyu, akiwa na Rayvanny. Kuna siku fulani hivi Paula aliposti video nyingi nyingi Insta story, na hata kawaida tu kwenye Instagram page yake aliweka hizo posti. Watu kaanza kusema Paula ni kitu gani kile anakifanya au anajibu mashambulizi? Na hiyo ilitokea mara tu baada ya Faymah kuonekana amevaa lile koti la Rayvanny ama linalofanana na Rayvanny. Watu wakawa wanajiuliza hili koti walinunua sare, koti ameazima ama imekuwaje? Maana hilo koti alishawahi kuvaa Rayvanny kipindi fulani hivi Disemba mwaka jana, na ni kipindi ambacho hawa watu hawakuwa kwenye mahusiano kusema kwamba wamenunua sare sare. Sasa hilo koti imekuwaje? Paula akaja akaposti mavideo mengi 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 sana kupitia Insta story yake. Kama yalikupita nitakuwekea hapa ili uweze kutazama namna ambavyo Paula alichafua hali ya hewa siku ile. Sasa kupitia Snapchat pia kuna kitu ambacho Faymah alikiposti pia. Aliandika hivi kupitia Snapchat yake. Aliandika, usihangaike na mtu anayekufanyia mabaya, ongea na Mungu wako na umwachie yeye, ipo siku moja atajibu. Sasa watu wanajiuliza, wakajiuliza kwamba Faymah ni nani aliyemfanyia mabaya? Ni kwa nini ameandika hivi? Je, anaamini kwamba yule ndiye mbaya wake? Yaani anaamini kwamba Paula ndiye anamfanyia mabaya, kwa sababu hapa anasema usihangaike na mtu anayekufanyia mabaya, kwa maana kwamba yeye haya yote amemwachia Mwenyezi Mungu ndio atadili naye, kwamba ipo siku Mungu atafanya nini? Atajibu ama atalipiza yale yote ama ni nini? Sasa yeye Paula akaja kwenye Insta story yake, hata ukienda sasa hivi utaona alichokiandika. Ameandika hivi, never jealous, never yani alikuwa ameandika kwa Kiingereza hapa, lakini anamaanisha kwamba kamwe usiwe na wivu, kamwe usitishwe, kamwe usiwe kwenye mashindano. Unaona? Afu mwishoni akamalizia I got my own blessings. Yani anamaanisha kwamba yeye ni mtu ambaye anaishi, yani ameshapata baraka zake, ni mtu ambaye anaishi ndani ya baraka zake ambazo Mwenyezi Mungu amempatia. Kwa hiyo hatishwi, yani tuseme kamwe yeye hana wivu, hatishwi wala hayupo kimashindano. Hii ameiposti mara tu baada ya huyu kuweka hii posti yake hii, yani mara tu baada ya huyu Faymah kuandika kwamba oh, usishindane, yani usihangaike na mtu mbaya, sijui nini. Kwa hiyo Paula ni kitu ambacho anahitaji kutuambia hapa ni kwamba anaona kabisa kuna competition, anaona kabisa mwenzake anavyohangaika kuitafuta nafasi ile ambayo aliipoteza, anajaribu kuirudisha kinguvu, wakati Paula tayari ameshajiaminisha kwamba yeye ndiye ambaye yuko na Rayvanny sasa hivi, na Rayvanny ndo hivyo, siku ile alivyoondoka alimsindikiza na akamwambia kabisa someone I always cherish, yani ni mtu ambaye nitamthamini, yani mtu ambaye ninamthamini ama namthamini kila mara ni Rayvanny. Unaona, kwa hiyo ndivyo ilivyo, japokuwa wako mbali, kuna wengine hawaamini mahusiano ya long distance, wanaamini kwamba ipo siku tu atakuja kuvurugika, lakini Rayvanny pesa zipo, siku yote akiamua kwenda kule Uturuki ambako ameenda kusoma, Paula anaweza akaenda akamsalimu, ama anasubiri tu likizo ifike mtoto aje then amsalimu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinashindikana. Tunaamini mahusiano yao yataendelea kama Mungu aliwapangia kufika kule ambapo wanahitaji kufika, ama ilipangiwa wawe pamoja, basi wataendelea kuwa pamoja. Ila bana, huu mtanange ni mzito sana. Hatujui Faymah ni kitu gani ambacho anakitafuta, ama haya mafumbo yote anayopigwa ni ya nini nini, huku yeye akituambia kwamba kamwe hana wivu, na anakuambia kabisa kamwe Usiwe na wivu kama usitishike na kama usiingie kwenye mashindano. Yeye yani hayupo kabisa kwenye mashindano, yeye kabisa si yani hatishwi wala hana wivu, ila tu anachokiamini ama anachokiishi ni kwamba amepata baraka zake, anatembelea zile baraka zake. Jamani, watu na vismati vyao. Haya sasa, huku Juma Lokole anakuambia Paula tayari ameshatambulishwa na process zinaendelea, hata mtoto akirudi shule basi mambo ya ndoa yatananilia. Na hata kwenye Big Sunday Live Rayvanny alizungumza mengi pia, akasema Paula ataenda kusoma lakini pia ndoa ipo. Kwa hiyo ngoja tusubiri namna ambavyo itakavyokuwa jamani, japokuwa watu naona kabisa wani wanavyopagawa na kuna watu ambao wanakesha, mahaters wanakesha kuliharibu ili penzi, lakini kipangwacho basi mwanadamu hawezi akakivurugua kwa upande wowote wala kwa namna yoyote ile. Kwa ngoja tusubiri tutakavyoona itakavyokuwa, lakini kikubwa ndo hiko kama ambavyo ametuambia hapo Juma Lokole kwamba Paula anajulikana ukweni, kashatambulishwa, na hata siku anaondoka hapa Bongo kuelekea huko Dubai ama kuelekea Uturuki, mama mkwe na yeye alikuwepo kwenye ule msafara wa watu ambao walimsindikiza. Tena sema tu hakutaka kuonekana na hatujawahi kumuona, kwa hatuwezi kumuona na hatuwezi kumjua mpaka siku atakapoamua yeye. Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph.